Kwa mara nyingine niwakaribishe hapa TPDF Lugalo Golf Club. Kama kawaida yetu, inapotokea jambo tunaitana, tunafahamishana ili wenzangu ambao mna uwezo wa kuwafikia wadau wetu mnawapasha nini kinachoendelea hapa Lugalo. Lakini kabla sijaelezea kile nilichowaomba mje, naomba kwa masikitiko makubwa nitoe pole kwa ndugu zangu Azam Media, familia na tasnia ya habari kutokana na vifo vya wanahabari ambao walipata ajali huko Singida nadhani, ambao wengi wao walikuwa ni wafanyakazi wa Azam. Najua Azam ni wadau wetu katika klabu yetu ya golf. Tumepoteza watendaji wakubwa sana katika tasnia ya habari, kwa hiyo hata sisi kama klabu ni pigo kubwa kwetu. Naikumbuka Azam Media vizuri sana, nilialikwa pale, walinipa airtime kubwa sana kuelezea masuala ya golf. Kwa hiyo inawezekana kabisa siku hiyo mtu aliyokuwa na handle hiyo kamera sitamuona tena. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha na tunaombea wale majeruhi wapone haraka. Mwenyezi Mungu aziweke pema peponi roho za marehemu. Amin. Baada ya kusema hayo, safari hii nimewaita hapa kwa ajili ya kuwafahamisha kuwa tunatarajia kuwa na shindano kubwa kidogo linalofahamika kama CBA Chairman Trophy ambalo litafanyika Jumamosi tarehe 20 mwezi Julai 2019. Lengo kuu la mashindano haya ni kudumisha mshikamano na ushirikiano kati ya klabu na wadau mbalimbali katika kuendeleza huu mchezo wa gofu. Tunao wadau mbalimbali ambao huwa wanakuja kutusupport. Kwa safari hii benki ya CBA ndo tutakuwa nao katika shindano hilo. Wachezaji watakaoshiriki ni wanachama hai wa Lugalo Golf Club ambao itajumuisha wachezaji wa kulipwa ambao professionals na wachezaji wa ridhaa. Kwa hiyo wote tutawashindanisha hapa. Aidha, kwa kudumisha ushirikiano na mahusiano mema na majirani zetu kwa maana ya nchi jirani, klabu ya Lugalo safari hii tumealika klabu mwenza ya jeshi la Malawi. Kwa hiyo safari hii tunategemea kuwa na wachezaji kutoka Malawi ambao ni ugeni mzito kusema kweli. Malawi ni jirani zetu, marafiki zetu, kwa hiyo walishawahi kutualika mwaka 2016 tukaenda huko Malawi, tukaenda kucheza. Kwa this time tukaona na sisi tuwaalike, hasa mimi kama mwenyekiti katika shindano hili ambalo linabeba jina langu kama mwenyekiti. Kwa hiyo nilimuomba mlezi kibali akaridhia. Kwa hiyo this time tutakuwa nao. Na labda nichukue fursa hii kumshukuru mlezi wa klabu ambao ni mkuu wa majeshi Afande General Venance Mabeyo kutokana na jitihada zake za kusupport na kutuendeleza klabu hii na kutuunga mkono katika kufanikisha ujio wa hawa wageni. Labda tu wageni ambao tunawatarajia kuja ni maafisa wakuu majenerali kutoka jeshi la Malawi. Tutakuwa na Luteni Jenerali John Msothi mstaafu. Alafu atakuwemo pia Meja General Peter na Matanga. Atakuwepo Brigadier General Chekuka Soko, Brigadier General Ian Chirwa, Brigadier General Dan Kuwali, alafu atakuwepo Kanali Leonard Gunda na Kanali Blaise Saenda. Kwa ni ugeni mzito.
Wenzetu kule mchezo wa gofu wanaochukulia serious. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi timu ilivyojaa majenerali. Na kwa kutambua juhudi za klabu kuendana na mchezo huu, kuendeleza mchezo huu kwa jamii ya Watanzania, tumebahatika kudhaminiwa na CBA kama nilivyosema awali, ambao mwakilishi wake ni huyu hapa kulia yangu. Atapata fursa ya kueleza kwa nini wanatusupport na wao watafanya nini wakati huu wa hili shindano. Kwa taomba tu mtuvumilie, tumpe fursa na yeye awaeleze kwa sehemu yake itakuwaje. Na kutokana na kufanya shindano hili na wadhamini wetu ambao wanasherehekea mafanikio ya benki yao pia hapa nchini, na wenyewe wataalika wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa sisi tumealika wenzetu kutoka Malawi na CBA, kwa sababu CBA si benki peke yake, hata kwenye michezo wamo. Kuna golfers wazuri sana wafanyakazi wa benki hiyo. Kwa na wao wana wachezaji marafiki kutoka nje. Na yeye atatueleza vizuri. Nadhani tutampa fursa kuwaalika. Kwa upande wa maandalizi kwa muda mrefu, kwa sababu hili shindano lilikuwa nafahamika, kwa kweli tumejiandaa vizuri. Zawadi mzuri. Wenzetu wa CBA wametuwezesha vizuri, na CBA mnaijua vizuri, mambo yake si madogo. Kwa hiyo zawadi wanazoandaa kwa kweli ni za ukweli. Kwa hiyo tunategemea mpambano mkubwa kweli kweli kutoka kwa wachezaji, ili kila mtu apate hizi zawadi ambazo kwa kweli ni za kuvutia. Wao wamejiandaa vizuri CBA, sababu kabla ya leo tumekuwa tunakaa nao katika vikao mbalimbali vya maandalizi ya hili shindano. Nichukue fursa hii kuwatakia wanachama wote hai wa Lugalo Golf Club na waalikwa wetu, niwatakie mashindano mema na hali ya hewa inaruhusu. Kwa hiyo natarajia kuwa ushindani utakuwa bora, mzuri na wa haki. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante. Kama hata huyu mwakilishi wa CBA mnamjua, lakini atajitambulisha mwenyewe. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Solomon Frank, ni meneja masoko wa Commercial Bank of Africa Tanzania. Sisi kama wadhamini wa shindano hili ambalo tunaliita ni Lugalo Chairman Trophy, tumeamua kusupport, kusponsor mashindano haya kwa sababu tunaamini kwamba mchezo wa golf ni mchezo wa kistaarabu, ni mchezo ambao mbali na kutupa au kumwezesha mchezaji kufanya mazoezi, unamwezesha pia kujenga mahusiano na mawasiliano mbalimbali na wafanyabiashara na wateja na watu mbalimbali ambao wanakuja kucheza golf. Kwa hiyo wakati huu Commercial Bank of Africa Tanzania tukiwa tunasherekea mafanikio yetu ya huduma yetu inayoitwa Empower ambayo tumekuwa nayo hapa nchini kwa miaka 5, tumeona ni fursa mojawapo pia ya kukutanisha na kuwaalika wateja wetu mbalimbali wanaotumia huduma zetu za benki na wachezaji mbalimbali ambao ni wacheza gofu wa Tanzania waje wajumuike na sisi tarehe 20 katika uwanja huu wa gofu wa Lugalo kusupport mashindano haya ya mwenyekiti kwa ajili ya kujenga mahusiano, kwa ajili ya kufanya mazoezi na kwa ajili ya kufanya networking. Pamoja na hayo, tumewaalika pia wachezaji wetu. Kama mnavyojua, Commercial Bank of Africa ni benki ambayo iko Tanzania, lakini iko nchi nyingine 4 za Afrika ikiwemo Kenya, Rwanda, Uganda na Ivory Coast. Kwa hiyo tumewalika pia wenzetu kutoka kwenye nchi hiyo, especially Kenya ambako kuna wachezaji wengi wa gofu. Tumewalika pia waweze kufika hapa hiyo tarehe 20 waweze kujumuika na Watanzania katika kushindania shindano hili la mwenyekiti.
Naitwa Captain Jafet Masai, ni nahodha wa mchezo wa golf wa Lugalo Golf Club. Mashindano ni ya siku moja. Chairman Trophy ni ya siku moja, siku ya Jumamosi tarehe 20 Julai. Mashindano ya ndani, kwa kawaida mashindano ya ndani yanakuwa ni ya siku moja. Kwa hiyo ni challenge ambayo mchezaji akifungwa maana yake hakuna kurudia siku inayofuata. Kwa hiyo kwenye mchezo inaitwa ni stroke play net 18 holes. Na maana hii ni netting ya mashimo 18 peke yake. Mchezo utaanza saa 3 kamili asubuhi. Wanaoshirikishwa ni wachezaji wa divisheni zote, yani madaraja yote ya golf, ikiwa ni division A, B, C, ladies na junior na senior, wale ambao wamealikwa, ambao ni wanachama hai wa klabu pamoja na wageni. Kutakuwa kuna marshalling ambao kazi yao itakuwa ni kuhakikisha kwamba mchezo unaenda sawasawa, ambao wamekwisha jipanga tayari. Sheria zitakazotumika ni sheria za kitabu 2018 na 2019, wala sio 2021. Ni kitabu cha sheria za golf 2018 na 2019 ndizo sheria za mchezo zitakazotumika. Kwa hiyo niwakaribishe sana wachezaji wote wazingatie ratiba. Draw ya mchezaji atacheza saa ngapi na atacheza na mchezaji gani itakuwa tayari kufika siku ya Jumatano wiki ijayo. Niwakaribishe sana wadau wa mchezo wa golf, wakaribia hapa kwetu washindane na wachezaji tofauti, wachezaji tofauti. Tumezoea kuwa tunacheza hapa sisi na wachezaji walioko Tanzania. Sasa wanakuja wachezaji wengine ambao sio professional golfer, ni amateur, wachezaji wa ridhaa ambao ni wachezaji wazuri tu. Kwa hiyo wachezaji watapata testi ya wachezaji wanaotoka katika nchi zingine ambao ni wachezaji wa gofu. Kwa hiyo tuwashukuru sana CBA kwa ajili ya kulifanya hili shindano, kulidhamini hili shindano na kutuletea wageni. Tunaamini watafanya hivi mara kwa mara wakidumisha ya mahusiano ya sisi klabu ya Lugalo pamoja na benki ya CBA. Asanteni sana.